Wanaita The Bodyguard. Mmeona nyingi, lakini hii hapa ni hatari zaidi. Bwana, kama unavyoangalia hapa pana nguo ambazo zimevuliwa bila utaratibu. Labda zimevuliwa kwa utaratibu lakini zimetupwa hovyo hovyo. Na mara nyingi hii inatokea watu wakiwa na mambo yao kama hivi. Sasa wakati wakiwa wanayafanya yao, kuna binti moja anakuja na lollipop, analamba lollipop. Huyu nani? Wanashangaa alikuja ni nani? Mtoto mzuri kabisa, lakini kumbe ni muuaji. Amefyeka wote wawili, bibi na bwana. Master, yule dereva wa Young Master amekutwa amekufa, na kuna picha zimekutana pale katika maeneo ya tukio, na unafikiri ni nini ambacho kinaendelea? Yaani kuna picha ambazo zimekutwa katika eneo la tukio, labda huenda ni muuaji kaacha hizo picha. Sasa haraka sana inabidi kuna kitu kifanyike hapa. Mzee akawa anahitaji aje mtu mmoja amsaidie kwa ajili ya kumlinda mtoto wake. Wakati anaombwa aletwe bodyguard, huyu bwana anatoa taarifa juu ya bodyguard mmoja hatari sana. Mtoto wa kike ni huyu hapa ambaye amezungumziwa, labda anaweza kawa ni bodyguard kwenye timu ya kuweza kumsaidia mtoto wa yule tajiri ambaye ni mmoja kati ya wanasayansi wakubwa sana, na inasadikika kuna watu wanataka kumuua. Binti huyo hapa ambaye amezungumziwa alishakuwa ni askari, alishakuwa mwanajeshi na ameshafanya kazi chafu nyingi sana, lakini kwa sasa binti huyu ameacha kazi zote hizo. Kwa sasa yeye ni mvuvi na ametoka kufanya uvuvi na hatimaye sasa anaingia sokoni. Kila siku anapenda sana kuwa na pesa cash. Hii itamsaidia sana, lakini itamsumbua katika mambo fulani hivi ya malipo mengine. Sasa kuna mizigo huwa anachukua pindi anapofanya biashara yake, analeta matunda na vyakula vingine na hatimaye anaacha na pesa kidogo kwa hii familia wajikwimu. Baada ya hapo kiasi cha pesa alichobaki nacho huwa kinakuwa kinamfaa yeye katika maisha yake, naye pia anachukua bidhaa zake anarudi nyumbani. Huo ni mzunguko wake wa maisha ya kila siku. Lakini wakati anaendelea kupiga hatua akiwa katika kitaa, ameanza kuwa na wasiwasi kama vile kuna mtu anamfuatilia. Sasa jamaa alikuwa anamfuatilia binti, hatimaye anafuatiliwa yeye. Alikuwa mjui yeye. Sasa atamjua.
一直跟着我。
Sasa mbona unanifuatilia mwanangu? Jamaa anatabasamu alafu anakiweka. Atamweza huyu?
身手果然不错。
Anamwambia bado uko vizuri.
周鹤臣带出来的人，
Anasema this is the best song and man.
看
Anasema hata ukali huyu jamaa inaonyesha kabisa kwamba ni watu wa mtu fulani ambaye anawajua. Akasema ni hivyo, na nimekuita kwa ajili ama nimekuleta, yani nimekufuata kwa ajili ya kazi hiyo, kwamba unahitajika umlinde mtu mmoja muhimu sana kwa ajili yangu. Anasema mimi sio mtu wa kulinda mtu. Anaondoka, anasema umekuja kumtafuta mtu ambaye siye.
钱足够支付他的医疗费。
Anasema pesa ambayo utaipata inatosha kabisa kumtibia yule binti. Ina maana jamaa anafahamu fika nini ambacho binti anakifanya juu ya familia moja ambayo binti anaihudumia.
就站不起来。
Binti huyo hapa huyu, inasadikika kwamba kama asipopata matibabu ndani ya siku 6 atakuwa daima milele ni kiwete. Anakumbuka kuna kazi alifanya, na kazi hii yeye mwenyewe ndiye kasababisha yote haya. Jambazi alikuwa amemshika binti, wakati anataka kuwasha moto akamtandika jambazi, na jambazi aliachia risasi ikampiga huyu binti. Ndio mwanzo wa matatizo wa huyu binti leo hii kuwa hivi. Atakuwa kiwete moja kwa moja, atashindwa kutembea, atakuwa mlemavu. Basi na yeye pia ndio asili ya kuachana na kazi ya SWAT, kikosi maalum, kwa sababu alifanya kosa la kumtandika risasi ule bwana, na ule bwana akapiga risasi katika maungo ya binti, na imepelekea leo hii kuwa mlemavu, na asipofanyiwa upasuaji atakuwa mlemavu moja kwa moja. Sasa akaona ni kweli hii kazi inamfaa, anaweza akalipia bili ya mtoto yule.
保护的双专家
Lezao. Sasa inahitajika umlinde bwana mdogo mmoja, ni mtoto wa tajiri mmoja anaitwa Lien.
认为是误杀，
Polisi wanaamini kwamba kuna shida kidogo kwa huyu mtoto, na babake anasita kumuunganisha katika grupu lake la dawa kwa sababu kutakuwa kuna upinzani katika
是父子正在邮局还有集团合一些高
masuala ya madawa.
非常感谢，但你可以下班了。
Asante sana. Lakini anataka aondoke, atamlipa pesa yake ya wiki nzima, amtaki binti akae karibu yake. Anaambia huwezi kuniondoa.
24小时，
Mimi lazima nihakikishe kwamba unakuwa salama na kile mwanamke kinachokuomba basi uwe nacho ndani ya masaa 24 kwa wiki nzima.
视线范。
Hichi kile bwana mimi sikihitaji. Hebu mrudisheni wewe, mimi simuhitaji mwanamke anilinde. Hataki mwanamke amlinde. Mrs. Song, samahani sana. Lakini ndio hivyo, inabidi umzoee tu.
哎，你说我是女的，
Sio mchezo. Sasa ina maana hujamwambia mimi mwanamke?
现在什么情况？
Kwani hali ikoje?
的危险，
Anasema anitaki.
不需要女人。
Anasema hataki kulindwa na mwanamke.
钟小南，相信你能搞定他。
Sikiliza, mimi na imani kabisa kwamba una uwezo wa kumshughulikia. Sasa ameanza kuwa na wasiwasi na hawa ambao wanafanya shughuli hapa ndani, hususan hawa wanaosafisha safisha vyoo, wanaomhudumia, wanamletea chakula. Hawa si watu wema hawa, wanaokata majani ama bustani. Yaani yeye ujio wake, kumbe watu tayari washajipanga kwa ajili ya kumuua huyu. Bwana, anawawai chap. Sikilizia mchezo huu hapo eh. Mimi ni DJ MACK.
钟小姐，这怎么回事？这是
这些人是什么时候来林家工作的？
少爷他说，
Anataka kujua hawa watu wameanza kazi lini hapa.
这里不能
Anasema hawa wameletwa leo. Sasa hakuna budi kuondoka chap.
揣什么揣？哎，等等，这车不安全了。
哦，车库里还有别的车，我去看一下。
所有的
Anaomba hii gari wasitumie kwa sababu lazima itakuwa na tracking device. Watumie gari nyingine. Ha? Jamaa ameondoka ndani bila na nguo yoyote hajavaa.
委屈你了，
Anamwambia kubali tu. Sijali, wamepakia pikipiki. Kibajaji. Na ni tajiri, anapandaje sasa bajaji? Asante sana mama. Asante kwa hela nyingi. Sio kapata wapi nguo?
那我干什么去？
Amenunua kwa yule bwana. Ataki astaki ni lazima aingie humo. Hamna sehemu nyingine ya salama kama hapa sasa. Mzee kashafanya kitu kwa ajili ya nguo za huyu bwana mdogo, anasema hizi ni nguo za Young Master.
洗澡呢？
Anauliza yuko wapi, anasema anaoga.
钟小姐，
Lakini Mrs. Zong, ulichokifanya leo asante sana.
我已经打电话给警察局了。
Lakini tayari nishaita polisi, nafikiri kwamba polisi watakuja kutusaidia muda si mrefu hapa.
姐，就是我们家少爷，
Ana imani kabisa kwamba bwana mdogo ana bad temper, ni kwamba ni mtu mwenye hasira hasira, lakini ana imani kabisa kwamba atakuelewa.
他是一个善良的人。
Atakuelewa tu. Sababu si unajua bado ni mdogo sana. Na huyu ni mwema.
都跟我没关系。
Anasema awe mwema, awe ni mtu mbaya, mimi nimelipwa kwa ajili ya kumlinda.
拿人钱。
Ni kazi yangu.
了吗？我去买点东西。
Basi ngoja nikakuletea chakula na imani utakuwa na njaa. Jamaa anaingia chumbani, lakini ameshtuka kwamba hii nembo ameionea wapi. Aliona kwa mkata majani, mtunza bustani, gardener. Haraka sana anaingia ndani, anafunga mlango, anakuja kuwasikilizia kwenye ukuta wa chumba ambacho wajamaa wapo. Sasa huyu bwana anataka kujua, anauliza kuna nini? Anaambia tulia. Bwana jamaa kapita na ukuta, amepita na binti mpaka ndani. Pandikizi la baba ile mwamba. Wamekuja kwa ajili ya kumuua tu huyu. Sasa sikilizia mchezo mwingine huu hapa.
Noma sana. Woo! Bwana mdogo ameshikwa na hasira. Ah, cheche. Naye anamaliza kama hivi. Sasa huyu bwana ilibidi wafikishwe katika kituo cha polisi kwanza kwa ajili ya ulinzi kamili kutokana na vile ambavyo anafuatiliwa.
车我已经安排好了，
Kuna gari ambayo tayari imeshaandaliwa, mchukue huyo mpeleke nje ya mji, hakikisha unamtazama muda wote. Ambaye sawa kiongozi.
就现在。
Naomba ufanye hilo jambo sasa hivi. Huyu ndio kiongozi wa polisi, na jinsi alivyo naona kama vile ni mhalifu ambaye kapewa taarifa na ule mhalifu mwingine kwamba watu wake wanazidi kuangamizwa. Polisi huyu hapa anaambiwa akachukue madaraka ama mamlaka ya kuweza kumlinda yule jamaa. Mimi naitwa Peter, natokea ndani ya team number D9.
现在有我们，
Tunashughulika na masuala ya uhalifu na upelelezi wa kihalifu. Ni askari wa Thailand hawa. Sasa nyinyi mliwajuaje kama watu ni wabaya? Anasema hisia zangu tu.
你是，
Na wewe ni nani kwani?
林先生的保镖。
Anasema mimi ni mlinzi wake. Jamaa anasema simtaji mlinzi, sihitaji mimi. Sihitaji mlinzi. Sasa inakuwaje una mlinzi afu tena umtaki?
你放心，
Lakini akamwambia usio na wasiwasi. Kuanzia sasa polisi tunachukua mamlaka ya usalama wa jamaa.
我们全权负。
Yaani wanachukua ulinzi na mamlaka yote. Wanaondoka naye. Sababu gari tayari ishaandaliwa.
带上我，要在一起。
Naombeni mnichukue. Napaswa kuwa naye masaa 24 ndani ya siku 7. Lakini bosi anafunga vioo, ataki waongozane, amtaki huyu mlinzi. Anamwangalia huyu ni wa kumwamini kweli. Sasa akamuuliza tunaenda wapi afande?
林先生，
Mr. Lin, wewe usio na wasiwasi.
一定会把你送。
Na hakikisha nakupeleka sehemu salama. Walitakiwa wanyoke, lakini jamaa akakata kushoto kama sio kulia.
你这走的是哪条路？
Sasa mbona unapita barabara sio mwanangu?
错了吧，
Mbona unapita sipo? Inakuwaje?
兄弟？
Bro,
你是哪个小队的？
uko na timu gani wewe?
这是
Ala, kaekwa chini ulinzi na mama mwanangu, tulia. Tunapokwenda tunajua sisi. Tutakumwaga ubongo sasa hivi hapa. Eh bwana. Sasa hapa kuna ile end break. Aliwafungisha pa. Kitu ilipiga fu. Sasa kuna budi kugombaniana bunduki humu ndani. Kuna watu kumbe wameandaliwa leo. Nafikiri Tubu aliingizwa katika hii kazi ili akauawe na yeye. Mkubwa alikuwa sie. Patamu. Hebu tuone jinsi wanavyojitetea hapa. Bana lake si la kitoto na vurugu yake ilikuwa ni ya maana kweli kweli. Wow! Ah! Afande katoka. Sasa mama anawaza na kuwazua. Kuna kakitu kumbe kampandikiza. Na ameona wapi alipo. Ameshachukua pikipiki, sio ya kukodi, sio ya kufanyaje hiyo. Anaenda. Na bwana anaongoza mbele ambako gari imekwenda. Anajaribu kufuatilia alama alama hizi. Ha?
你不是负责保护林子豪的安全吗？
Unahusika kumpeleka sehemu salama, si ndio?
冒充警察。
Anasema kuna watu kwa dalili zao wamepandikizwa katika pikipiki. Wewe kwenye gari bwana walipandikizwa. Sasa mbona umeniacha? Hapo sasa ni maeneo ya pwani.
Kwanza wao wenyewe wana ugwadu. Wana ugwadu.
你去看怎么回事？
We, mbona kuna mtoto kike tena kankuja huku? Ala, we tulia. Ndio bodyguard wako huyo eh? Wenye kumjua wameshafahamu. Na huyo anapiga mziki kimakusudi. Jamaa anahangaika hapa kufungua fungua. Sasa ataona kuna umuhimu wa mtoto wa kike. Haamini. Amefikaje? Sasa alikuwa mtaki amtaki eh? Sasa atamtaka mwenyewe. Kazi yake ni kuhakikisha anamlinda. Anamuuliza vipi, uko poa?
没事。
Ah, mimi niko sawa.
嗨，
Halo.
快出来嘛！
Mtoke basi. Mtoke nje.
I'm coming。
Nakuja. Anawatafuta uko wapi? Woohoo! Risasi kama zote. Patamu hapo. Bala. Nana anataka kuleta jeuri. Pumbavu zake huyu. Shenzi. Shikwa na hasira. Anamtaka yule mwana mdogo awe mzima. Hataki kuuawa.
你带我
Lakini mtoto wa kike anasema anaenda kuua yule msichana wa Kichina.
不能回警局，就是因为去了警局，才发生现在的状况。
钟小姐，那你告诉我，
Afande amerudi naye pia ameamua kwenda kutoa msaada, na mama anamwamini kwa sababu kila alichoonana nacho ni kwamba huyu jamaa alikuwa husiki.
说俩
Kama ingekuwa anahusika asingeona kwamba ameachwa alafu sasa watu wamemteka.
我想看。
Mimi nakuamini lakini kiducho tu. Wewe acha ujinga basi. Nakompeleka mimi namjua. Najua wapi nakompeleka. Anapeleka mtu ambaye anajua wapi anapelekwa. Kiufupi anapeleka mtu salama. Anampeleka sehemu salama kabisa. Anajua anachokifanya, anajua wapi anampeleka na anajua nini anachokitenda. Simu inaingia hapa. Nani ni bosi wake nini? Ambaye alimpa kazi.
你现在在哪儿？
Sasa wewe uko wapi wewe? Bosi anamuuliza.
长官，今天我们发生了，
Mheshimiwa, kuna kitu ambacho kimetokea leo, lakini
我们现在都很安全。
tuko salama mpaka sasa.
不向我汇报，
Sasa mbona hujanipa taarifa?
在一起。
Huyo Lin Zhao yupo pamoja na wewe? Huyo mshikaji huyo.
你呢，林子豪
Nakuuliza, Lin Zhao uko naye? Anataka kumdanganya bosi, lakini akasema ndio.
是的，长官。
Akatupa simu. Kwa nini sasa unatupa simu?
Peter，Peter，
Peter, Peter.
警官，再而三的跟你强调，
Anamwambia afisa, unataka kurudia tena na tena kufanya makosa yale yale. Ngoja mimi nikwambie kitu.
警察的和这个叫
Anasema simu yako itakuwa imepandikizwa kitu.
说够了没有？
Anaambia wewe unafanya nini wewe? Wewe unajua nini wewe? Hujui chochote.
小姐，
Sikiliza Mrs. Zong.
我们的警务系统，
Ebu heshimu mfumo wetu wa polisi.
如果他真的
Wewe una matatizo wewe. Basi. Haya, mchukue huyu.
能活到现在，
Mimi nasemaje, huyu asingeishi mpaka sasa kama sio mfumo mzuri wa polisi. Naamini jeshi lake na muamini mkuu wake, lakini asichokijua huyo mkubwa wake ndio mbaya.
点钱，冒这么大险，
Alisema kwa nini mnahatarisha maisha yenu kwa pesa ndogo za ulinzi ambazo mmepewa juu ya kunilinda mimi?
这个世界上
Anasema katika hii dunia
一样不会为了钱发愁的。
kuna watu wengine hawajali pesa, wanajali kulinda mtoto.
对，
Twenzetu, twenzetu, let's go, let's go.
实验马上就完成了。
Sasa anakwenda mpaka katika majukumu yake ya kazi katika viwanda ambako yeye alikuwa anafanyia kazi, na anasema hawa watu Kisa cha sababu na mimi kutaka kuninasa, nafikiri kuna kazi yangu alikuwa anahitaji. Patamu cheki wanavyoingia ndani, wanasababisha mauaji pasina huruma yoyote. Maskini watu wasiokuwa na hatia wanauawa vibaya ili kufanikiwa kumjua bwana mdogo yuko wapi. Mambo binti, wako wapi hawapanya?
Was little
Mimi sijui. Hujui?
run us.
Jibu silo hilo. Cheki alivyompasua, kampeperusha. Watu wa kitengo waliokuwa zamu wote kwa sasa wapo katika hatari ya kufa na wanauawa. Wakati anachukua dawa pale katika kile kitengo cha pharmacy, kuna habari ambazo zimetolewa.
前掌握的资料，
Kuna huyu mwanamke wa Kichina ndiye aliyemteka mtoto tajiri wa Kichina ambaye ni mfanyabiashara mkubwa.
华裔这两名警长。
Sasa basi, kuna pesa nyingi zinatolewa iwapo kama akitolewa taarifa huyu mtoto wa kike yuko wapi. Sasa jamaa naye ana shida, lakini sio shida tu, ni kwamba shida zake nyingine ni kwamba alipokea simu. Alikuwa anafikiria kuwapigia simu polisi kwa sababu ya kile kiasi cha pesa. Maana ni kingi kweli kweli. Kwa sababu mwenyewe ana matatizo ya kiuchumi. Kuna mahali anapiga simu. Ilikuwa hakuna jinsi, lazima aseme hivi kwa sababu familia yake imeshikiliwa. Na nje hapo kuna gari zaidi ya 4 zimeshakuja mzee. Mimi sina mengi. Mimi nakuachia tu ukurasa huu hapo utazame mwanzo mwisho. Huyu mchumba kawaida anakuaga mwisho. Acha kwanza vijana wake wafanye kazi. Patamu hapo. Balaa. Taweza kukabiliana nao. Patamu hapo. Balaa.
没事吧？
Bibi uko sawa? Njoo huku. Nashangaa maabara ni kubwa sana, na hapo sasa ndio kuna medical analyst DNA. Anasema kile kitu imeshakifanya sawa sasa. Anaharibu kazi zote ambazo hao jamaa kama walizokuwa wanazitamani wanataka wazipate. Hizi kazi zake hawezi kuwapa. Haya, anaharibu kazi na sasa anaondoka na kitu muhimu. Wasichokijua jamaa ndio wanashuka ngazi wanakuja chini. Lazima watakutana nao. Hao hapo. Afande kashachezea. Anajitahidi kukimbia. Wapi kaisha.
终于见面了。
Anasema hatimaye tumeonana. Jambo zuri sana.
那东西
Lete mzigo.
拿过来。
Lata mzigo huo.
把他放下！
放下枪！
Kwa mara nyingine tena anaweza akafanya makosa hapa. Anamwambia weka kisu chini, jamaa anasema mimi siwezi kuweka. Woo! Jamaa akampiga na usogo. Binti anapata nafasi nzuri ya kumchomekea misumari kadhaa. Hii imekula kwake. Polisi wanakuja kama wote, na sasa watajua ukweli kile kilichokuwa kimejiri, na huyu mtoto wa kike asitangazwe kwamba amemteka, na wakati yeye ndiye alikuwa ni bodyguard wake, manake alikuwa anatangazwa kwamba amemteka mtu. Yes, kazi nzuri, kazi nzuri kabisa kutoka ndani ya idara ya Acheche. Tunamaliza kama hivi.